Karibu mtazamaji wa Kifanga TV katika mwendelezo wa simulizi ya Mtoto wa Shetani. Simulizi nzuri iliyotungwa na mtunzi mahili Ali Ayubu Katalambula na msimuliaji ni mimi Gadi Mlwilo, maarufu kwa jina la Gami D. Kwenye Facebook, Instagram na Twitter nipate kwa jina la Gami DTZ. Ilipoishia siku ya jana, kwa dakika 2 tayari Ali alikwisha kuwa maiti. Ali aliiaga dunia kwa sababu ya mapenzi, mapenzi ya mrembo Sophia, binti ambaye alimtegemea ni mke wake wa maisha, mama watoto wake. Leo ameandika barua kali ya kwamba hamtaki tena, licha ya kumsaliti na kuwa na ujauzito tena asiofahamu ni ujauzito wa nani. No, sasa tunaweza kuendelea. Taarifa za kifo cha Ali zilitapakaa mji mzima wa Kigoma. Mamia ya wanachuo walimiminika nyumbani kwao mitaa ya Mwanga. Ilikuwa ni kifo kibaya mno. Bihawa na mzee Majura haikuwezekana kunyamazishwa kwa kilio. Sophia alikamatwa na polisi kwa tuhuma za kusababisha kifo ndani ya sero, kituo kidogo cha Mwanga. Sophia alizimia zaidi ya mara 5. Aliumia mno moyoni. Ni kweli aliamini barua iliyoandikwa kwa Ali ndiyo matokeo ya kifo cha mchumba wake. Alilaani yale mambo ya kishirikina yanayoendelea kumwandama katika maisha yake. Hakutegemea kabisa kama Ali angeweza kuchukua maamuzi ya kujitoa uhai kwa ajili yake. Aliyaona mapenzi ya kweli kwa huyo mwanaume. Alijutia. Aliandika barua baada ya kuhisi hana tegemeo tena katika hii dunia. Hivyo ndivyo akili yake ilivyoamini. Hakujua kabisa kitu kilichoendelea nje ya jela. Alitamani ahudhurie katika msiba, lakini hakupata nafasi hiyo. Ali, nisamehe, ni makosa yangu. Sikukusaliti mimi, nisamehe Ali wangu. Mimi, nisamehe Ali. Alilia mno Sophia, huku akijisemea maneno ya kuomba msamaha. Siku ya pili maiti ya Ali ilipelekwa katika msikiti wa Alamani kwa ajili ya kuiswalia maiti kabla ya kwenda kuizika. Watu walifurika, ilikuwa yapasa saa 8 mchana. Minong'ono ilisikika kila mahali. Kweli mapenzi noma. Jamaa akajitia kitanzi kisa mwanamke. Hatari sana. Unajua vijana wengi akilini mwao waza mapenzi na pesa, hivyo basi na kuwa tabu tupu. Ilikuwa ni baadhi ya minong'ono inaendelea katika msiba. Saa 9 kasoro Ali alizikwa katika makaburi ya Nazareti. Hadithi ya Ali iliishia hapo. Watu wengi walimchukia mno Sophia, waliona ni zaidi ya mwanamke katili. Hakuna aliyemtakia heri. Ndugu, jamaa pamoja na mzee Majura walihakikisha damu ya Ali inalipwa. Walitafuta wanasheria kwa ajili ya kusimamia kesi iliyokuwa inamkabili Sophia ili kuhakikisha Sophia anapewa adhabu kubwa itakayolingana na maswaibu aliyomsababishia mtoto wao kipenzi. Kama mahakama haitatoa adhabu nzuri kwa huyu binti, basi mimi nitaamua kwa mikono yangu. Ilikuwa ni kauli ya mzee Majura, baba yake na Ali. Familia nzima ya Ali ilimchukia mno Sophia. Sophia aliswetekwa katika gereza la Bangwe kama mahabusu. Kesi yake ya mauaji haikuwa na dhamana. Katika maisha yake yote ya gereza hakuwahi kuonana na mtu yoyote aliyekuja kumsalimia. Hiyo ilikuwa ni dalili kuwa kila mtu ampendi tena. Maisha ya gerezani yalikuwa ni mabovu mno. Ugali wa dona mbichi na maharage yasiyotiwa kitunguu wala mafuta ndio ilikuwa chakula cha binadamu waliopo kifungoni. Tatizo la maji katika mji wa Kigoma liliwaadhibu kisawasawa maabusu na wafungwa, hasa gereza la wanawake. Watu walilia bila kuoga zaidi ya wiki. Harufu ilikuwa kali mno katika sero za wafungwa. Chawa, kunguni na mbu walikuwa ni wadudu waliowanyima usingizi nyakati za usiku. Maisha ya gerezani hakika yalikuwa ni mabaya mno. Ilikuwa ni siku ya kuelekea mahakamani. Gari la magereza liliwapeleka maabusu wote ambao kesi zao zilikuwa katika tarehe hiyo. Maabusu waliteremshwa katika karandinga chini ya ulinzi mkali wa polisi wenye bunduki. Watu walikuwa wengi katika mahakama hiyo ya Kigoma Ujiji, wengi wao wakiwa ni wanafunzi wa chuo cha Albajet. Mara zote Sophia alilia machozi. Sophia aliweza kushuhudia umati mkubwa wa watu wakimtumbulia macho na kumnyoshea vidole. Wengi walimwangalia kwa jicho baya, macho yao yalizungumza waziwazi kuwa wanamchukia. Upande wa kushoto aliweza kumuona mzee Majura na mkewe Bihawa. Wote walimtazama vibaya mno. Sophia alilia mno.
Alitamani apaze sauti yake autangazie umma ukweli halisi. Kesi yake ilikuwa ya kwanza kusomwa. Kutokana na ushahidi kutokamilika, Sophia hakutakiwa kujibu chochote kwa siku hiyo. Saa 7 mchana alirudishwa tena mahabusu. Ama kwa hakika dunia ilikuwa inamfinya. Hakuona raha ya maisha kabisa. Alikitamani kifo. Roho chafu ya umauti ilimvaa. Ali alikuwa ni mwanaume wa ndoto yangu na amekufa kwa ajili yangu. Mimi nabaki dunia nafanya nini? Lazima nife. Siogopi, natamani kufa. Nafikiria nitaonana na Ali huko aliko. Yeah, niko sahihi, bora nife. Yalikuwa ni mawazo ya Sophia alipokuwa katika gari la magereza kurejeshwa gerezani. Gari lilifunga breki katika gereza la Bangwe. Mahabusu wote waliamriwa kuteremka upesi, walitakiwa kuchuchumaa chini wakati milango mingine ikifunguliwa. Taratibu waliingia ndani chini ya ulinzi mkali. Baada ya kuingia mahabusu wote ambao hawakupata dhamana walitakiwa kurejesha vitu ambavyo awali pindi walipoingia gerezani waliviacha katika ofisi ndogo ya Koplo Margaret. Sophia alikuwa ni miongoni mwao. Alitakiwa kurejesha saa ndogo ya mkononi. Akiwa mnyonge, alisimama nyuma kabisa ya wenzie. Alipotupa jicho upande wa pembeni ya mlango, aliona chupa ya Coca-Cola. Akili yake ilifunguka haraka. Haraka aliona ni dhana pekee itakayotumika kuondoa uhai wake. Aliisogeza kwa mbele na kwa siri. Aliinama na kuiokota ile chupa. Aliiviringisha katika kanga na kujikausha kimya. Alikabidhi saa yake ndogo kwa Koplo Margaret na kutoka nje ya ofisi upesi. Hakutaka kupoteza muda. Alidhamiria kujiua siku ile ile. Alitaka kesho ikuche akiwa ni maiti. Akiwa ahera, aliamini atakutana na Ali na wataishi maisha mazuri milele na milele. Kwa leo naomba tuishie hapa. Panapo majaliwa siku ya kesho tutaendelea na mwendelezo wa simulizi nzuri ya Mtoto wa Shetani, simulizi bora iliyotungwa na mtunzi mahili Ali Ayubu Katalambula, na msimuliaji ni mimi Gadi Mlwilo, maarufu kwa jina la Gami D. Kwenye Facebook, Instagram na Twitter nipate kwa jina la Gami DTZ. Leo tumeona Sophia yupo gerezani, ameenda mahakamani, lakini Sophia yupo na mpango wake wa kujiua, naye anatamani aondoe uhai wake. Wananchi wanamchukia Sophia kutokana na ile barua ambayo aliiandika iliyosababisha Ali kujinyonga, licha ya kwamba mpango wa Ali kujinyonga ulikuja kabla hata ya barua. Baada ya kumaliza story, tunakupa zawadi ya vocha. Nina vocha ya mtandao wa Vodacom ya shilingi 1000. Naomba nikusomee namba uijaze, alafu utakuja kucomment hapo chini utuambie bana, ile vocha imeingia kwangu mimi. Namba ni 93 10 68 23 54 42 619. Enjoy. Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.